Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa muda huu ambao wa kutoa ushuhuda kwa makuu aliyonitendea katika maisha yangu. Na kabla ya yote, mimi ninaitwa kwa jina la Amimu Radjabu. Amimu Radjabu, mimi ni kijana wa Mboko, zone ya Fizi. Mimi ni Mkongomani katika familia ya Bashimboko, ikiwa hapo Mboko, zone ya Fizi, yaani tarafa ya Fizi. Basi kabla ya yote naenda kumwomba Mwenyezi Mungu ili apate kuniwezesha kutoa yote ambayo aliyonitendea katika makuu yake ndani ya maisha yangu. Basi tuombe. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu uishie mahali pa mbingu juu, Mungu mwenye uwezo, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, ukaumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Asante Baba yangu wa mbinguni, maana wewe ndiye mkuu kuliko wakuu wote katika dunia hii. Basi mfalme wetu wa amani, ninaenda kuomba Bwana asiwe mimi mzungumzaji, bali awe Roho wako Mtakatifu aliye ndani mwangu, ayatoe yote yale makuu ambayo ulionitendea. Maana mimi mwenyewe siyaweze Bwana, kwa sababu ni mengi ambayo umenitendea katika ujana wangu, kwa kupata wokovu, kunitoa mbali nilikokuwa, na sasa hivi niko mikononi mwako. Asante. Basi ndugu zangu wa Kristo, mimi kama nilivyotanguliza kwa jina ni Amimu Radjabu. Kwa hiyo kwa leo mimi ni Mkristo. Hapo zamani mimi nilikuwa Muislamu. Nilikuwa Muislamu, Uislamu kwa kweli wa kushika sala tano kwa siku. Nilikuwa na kazi katika Uislamu, kazi ambayo nilikuwa nayo mimi nilikuwa muadhini, yaani yule mtu wa kutoa adhana ya kuita Waislamu kuja kusali kwenye msikiti. Nilikuwa pale Mboko, lakini maisha yangu yote nilikuwa hapo Uvira. Basi nilikuwa naenda Burundi, Bujumbura, 13e Avenue numero 14. Hapo ndo kaka yangu alikuwa akiishi, alikuwa akiitwa kwa jina la Sadi, Sadi Mienga. Basi niliendelea katika Uislamu nikifanya kazi hiyo kwenye msikiti wa Markaz pale Warabuni. Nilikuwa nikitoa adhana, yani nilipokuwa nikitoa adhana Waislamu walikuwa wanakuja wanasali mara tano kwa siku. Mimi ndio nilikuwa nikitoa adhana pale. Basi ninaweza nikajaribu kutoa adhana hiyo ili watu wapate kuisikia na kuamini kwa kweli yote ambayo nayoyaongea ni ya ukweli, sio kubaitisha, hapana, maana vyote vilinipitia. Hebu ngoja nipime kidogo adhana ili mpate kuisikia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hiyo ndiyo azana ambayo nilikuwa nikitoa kila siku kuanzia Uvira pale kwenye msikiti mkubwa wa Uvira pale, wenye kujua Uvira wanafahamu, na ule msikiti mkubwa pale wa Kadafi nilikuwa nikitoa adhana pale. Mboko pale nikiwa nikitoa adhana. Hiyo ndio ilikuwa ni kazi yangu. Basi niliendelea na kazi hiyo, nilikuwa nikiendelea na kazi hiyo. Basi siku moja nilipofika, vita vilipotokea hapo Kongo, nilikimbilia Tanzania. Nilipokimbilia Tanzania, mdogo wangu alikuwa ni Mkristo hapo Mwanza. Basi alipoona ya kwamba mimi ninaendelea katika Uislamu, aliniita akaniambia kwamba mimi nahitaji nikuone. Alikuwa ni mchungaji pale Mwanza. Basi nikamwambia kwamba bwana, mimi ni Muislamu, mimi sijui itakuwaje mimi kuambatana wewe Mkristo. Akanambia hapana, hata kama wewe ni Muislamu lakini tuko damu moja, nahitaji unitembelee. Basi nilifunga safari nikaenda Mwanza. Kufika Mwanza nikamkuta pale, akanambia, basi alikuwa pamoja na mama yangu pale mzazi. Akanambia, kaka, mimi nimekuita kwa sababu najua kwamba wewe umepotea, hujajua njia ya kwenda uzima wa milele. Ni lazima wewe umfuate Bwana Yesu, maana alitufia msalabani, atufia msalabani kwa ajili yetu sisi tupate ufalme wa mbinguni. Nikamwambia ya kwamba yote unayoniambia ni mambo ambayo mimi yananipita kabisa, siwezi nikakuelewa kama unaniambia nini. Mimi ni Muislamu, mimi ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, siwezi nikamfuata huyo. Nyinyi mnasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sisi Waislamu hatutaki hayo. Sisi tunajua ya kwamba Yesu ni mtume kama vile Muhammad. Akanambia, basi kaka yangu, najua ni hivyo, lakini hatutaenda kwenye ubishano mimi na wewe. Najua kwamba Mungu atakusaidia siku moja utakuwa Mkristo tu. Nikamwambia la hasha. Unajua wakati mtu ni Muislamu kwa kweli hauwezi lolote lile kumwambia apate kuwa Mkristo kama Mungu hajamtembelea, kama Mungu hajafanya maishara. Basi mama yangu hakusema lolote lile, aliniangalia huku akitoa machozi kwa kuona jinsi mimi nilikuwa nikipotea na jinsi nilivyokuwa nikijibu. Mdogo wangu akasema ya kwamba kaka, najua hauna siku nyingi hapa, wewe ni mwalimu wa shule pale Nyarugusu. Kwa hiyo sina kingine ambacho nitakupatia hapa. Hebu ngoja niangalie nitaenda kupatia zawadi gani. Aliingia chumbani, akatoka chumbani akaniletea Biblia. Akasema Biblia hii ikusaidie katika maisha yako. Nikasema Biblia haina matatizo kwetu sisi Waislamu kwa sababu ni neno la Mungu. Nilipokea kwa furaha tu huku nikijua ya kwamba ni neno la Mungu. Kumbe hapo amenipatia nini? Amenipatia ndoano ambayo iliingia ndani ya kinywa cha samaki bila mimi kuelewa. Basi niliendelea hapo, muda wenyewe ukienea tu, nikamwambia samani sana, naenda kutoa azana. Akanambia basi hamna shida kaka yangu, endelea na kazi yako. Nikaenda mjini Mwanza, hapo hapo ndio nilikuwepo, nikaenda kutoa adhana huku Waislamu wakafurahi sana. Wengine wakasema kwamba ingelikuwa heri ubaki hapa usirudi Nyarugusu, wewe tunaamini kwamba wewe ni mkimbizi, lakini kwa adhana yako nzuri tungehitaji wewe ubaki mahali hapa. Nikamwambia hapana, mimi ni mwalimu tena mimi niko katika mikononi mwa UNHCR. Basi ikabidi nikaja kumwaga mdogo wangu, mimi ni lazima nirudi kambini. Basi akanisindikiza kwa kesho, nikachukua boti pale ili nipate kurudi. Cha mshangao ndugu zanguni, nilipokuwa niko ndani ya maji kwenye Lake Victoria, niliona maajabu sana. Nilisikia sauti wakati nilipokuwa ndani ya maji, nilipokuwa hapo na kuwa narudi sasa, niko kwenye Lake Victoria, nilipokuwa nikiendelea kurudi kwa kwenda Nyarugusu. Nilipokuwa ndani ya maji kwenye boti, nikasikia sauti ndani mwangu ikanambia, Amimu, hebu angalia hivi uko sehemu gani? Hivi unakumbuka ya kwamba mimi ndo nilikuita, mimi Yesu nilikuita ili upate kunitumikia. Na uangalie sasa hivi hapa huko ndani ya maji. Kumbuka Yona alikataa sauti yangu, alikuwa ndani ya boti, nikamwambia ya kwamba wewe usikimbie, ni lazima unitumikie kazi, uende ni nawe. Na ukikataa sauti hii, ujue ya kwamba nitakufanya kama jinsi nilivyomfanya Yona. Kweli nilishtuka sana, nikajiangalia, nikaangalia, hii ni sauti gani hii? Sauti ya nani hii? Mbona tuko tunajaa ndani ya boti hapa? Sasa hii sauti mbona imenipa tishio sana? Basi nilienda nikafika nyumbani Mwanza, nilikuwa sina amani. Nikamwambia mke wangu, hebu angalia mke wangu mambo ambayo yamenitokea huko Mwanza nilikokuwa. Mke wangu akaniambia aseme achana na hayo, hayo ni mapepo hayo ambayo umeyakuta kwa mambo ya mapepo mapepo hayo. Nilisikia sauti ile. Basi niliposikia sauti ile kwa mke wangu, lakini niliendelea na Uislamu huko nikikosa amani. Na ile Biblia nikaichunga tu vizuri tu, wala sikumuonesha mke wangu, nikaiweka ndani ya begi yangu. Basi nikaendelea na kazi yangu ya ualimu, maana nilikuwa nikifundisha pale Primary School, Mapendo Primary School pale Nyarugusu Camp. Basi walio wengi wananifahamu sana, hasa Warundi wananifahamu sana, watu wa Ezebu, kanisa la Ezebu wananifahamu sana.
Na Wakongomani wananifahamu sana kwa sababu nilifundisha miaka 15 pale kwenye shule la Mapendo ambalo liko pale ku ON. Basi ikabidi tulipokuwa tuko kwenye kusanyiko letu la nani, kabla tujaanza kufundisha, mwalimu mkuu wote pale kwenye shule walikuwa ni Wakristo, mimi ndo nilikuwa Muislamu tu. Wakanaambia Amimu, mwalimu mkuu akanaambia, kwa kweli Amimu, tunapokuona tunaamini kwamba wewe siku moja utakuwa Mkristo. Tunaamini utakuwa Mkristo kwa sababu unyenyekevu wako ulionao wewe, tunaamini kwamba Yesu atatenda maishara katika maisha yako. Nikawaambia, niliwajibu moja kwa moja, ikiwa Mungu ameona yatakuwa hivyo, basi mimi ni mwanadamu, mimi nahitaji kumtumikia Mungu. Basi ikiwa Mungu ataona ya kwamba mimi nitaachana na Uislamu ili niwe Mkristo, basi yote nampa Mungu. Cha lazima tu nahitaji nipate ufalme wa mbinguni. Basi tukaendelea, lakini huku ninaendelea na kazi ya Uislamu, lakini nakuwa najisikia kwamba percent ambayo nilikuwa nayo katika Uislamu kwa kweli nakuwa naona kwamba ilikuwa 100, imekuwa kama vile 50, aidha chini ya 50. Basi niliendelea na Uislamu huko nikitoa adhana, Waislamu kufurahia sana. Sasa nilipokuwa nikiendelea hivyo, kwa kweli nilikuwa najisikia kwamba nilikuwa kijana mwenye kuwa na kiburi sana. Kiburi kilikuwa kinanijaa sana wakati nilipokuwa niko Muislamu. Roho wa Mungu alikuwa hayumo ndani mwangu kabisa, kwa sababu nilikuja kujisikia kwamba lolote lile ambalo ninalotaka niliseme ama niliongee, nilikuwa nikiliongea bila kufikiria. Nilikuwa na jini ambayo ilikuwa inaitwa Maimuna. Huyo Maimuna alikuwa ni mwanamke, alikuwa ananipenda sana. Alikuwa ananipenda, hiyo jini ilikuwa inanipenda sana. Basi nilipokuwa nikiendelea hivyo, nilikuwa nikiona, ninapokuwa nikitembea, nilikuwa naona wanawake wote hawana thamani ndani ya maisha yangu. Nilikuwa na kiburi sana. Watu wote nilikuwa nikiwaona wakati ninapopita, nilikuwa nawaona ya kwamba ni kama miti ninapita tu, sipiti watu. Yaani nilikuwa ni kijana mwenye kujaa kiburi sana katika maisha yangu. Tokea nyumbani huko Nyarugusu, tokea nyumbani huko Kongo, nilikuwa kijana kabisa mwenye kiburi sana. Basi ninapovalia ushungi na ninapovalia ile kanzu ya weupe, nilikuwa nikijisikia kwamba hata mtu akinisalimia, hawa makafra ambao tulikuwa tunaona ya kwamba ni Wakristo, hata nisalimie mimi sikuwa namjibu, kwa sababu nilikuwa naona kwamba hao ni makafra ambao hawamjui Mungu. Basi kuwa na jini ambayo ilikuwa kiondoa mikuri, yaani walikuwa wanaletea watu wa mikuri, watu ambao wako kuri. Yani nilikuwa na jini ambayo ilikuwa inaitwa juu hapa na naendelea sasa, inakuwa na sahau ile jina ile jini hao kabisa, kwa sababu inakuwa ni muda mrefu hapa, miaka karibuni 9 ambayo imepita. Basi jini hiyo ilikuwa kipanda inapanda kwenye kichwa changu hapo, nakuwa sasa naita sasa ile mikuri, na ile mikuri inakuwa inakuja kusema ni mimi nimetumwa na mtu fulani. Kwa hiyo nilikuwa nikiruguza, yani kuruguza ni ile, yani majina yanapanda kwenye kichwa changu, ninakuwa naongea na ile mikuri ambayo inapanda ule mgonjwa, basi na wapa madawa, nikiwapa dawa basi wanaenda nyumbani huko kupona kutokupona mimi siyajue tena hayo. Basi hiyo kazi niliifanya sana. Basi hata hapo Nyarugusu nilifanya kazi hiyo, lakini Mungu ni wa ajabu. Ikabidi siku moja nilipokuwa darasani nilikuja kuona kulikuwa kanisa ilikuja mahali hapo Nyarugusu kwenye nilikuwa nikitumika kazi ya walimu. Hiyo kanisa ilikuwa inaitwa kanisa la Ezebu. Walikuwa Warundi kutoka Mutabila. Hao Warundi, Mungu ni wa ajabu, walikuja kujenga kanisa lao karibu hiyo masomo ambayo mimi niko natumikia. Basi sisi tunapokuwa tunafundisha zile ngoma zao za Wakristo kule wanapiga piga ngoma zao pale kwenye kanisa lao. Basi ikabidi siku moja nikaenda kumwambia mwalimu mkuu, nikamwambia kwamba ile kanisa inatusumbua sana, tunapofundisha wanatusumbua sana, yaani watoto huku wanacheza cheza tu wanasikia sikia zile nyimbo za wale Wakristo kule, wale Wakristo wanatusumbua sana. Mwalimu mkuu akaniambia kwamba Amimu, achana na hayo wewe, Uislamu unakusumbua sana, basi siku moja wewe utamfuata Yesu tu. Nikamwambia samani sana, sitaki kuniambia neno kama hilo. Basi tukaendelea kufundisha. Sasa ilipofika siku moja hapo, imepita miaka miwili nilipotoka kule kwa mdogo wangu yeye alikuwa anaitwa Rajabu, alikuwa anaitwa Pastor Daudi.
Basi ilipita miaka miwili bado hakujawa jibu lolote, lakini huko nasumbuliwa ndani ya moyo wangu kuona kwamba pasenti nimekuwa kabisa ya Yesu ndani mwangu, lakini ninashindwa namna gani sasa ya kwenda kwa Yesu. Itawezekanaje niende kwa Yesu? Nitaanzaje mimi Muislamu? Basi kumbe Yesu mwenyewe anaendelea kuangalia, iko na nisoma, iko na nisoma, anafanya mambo yake, anajua siku ya kuniita bila mimi kuelewa. Mungu ni wa ajabu ndugu zanguni, kwa kweli ilikuwa ni ajabu siku moja hiyo, siku ambayo Yesu alinitembelea. Usikie taarifa. Kwa kweli Mkristo anapoitwa, ukiitwa na Mungu utakuwa umeitwa kwa kweli na utafanya kazi ya Bwana bila manunguniko, bila kusukumwa wala bila kubembelezwa. Basi ilifika siku moja nilipokuwa darasani, nilipokuwa nikifundisha, ilikuwa saa 6 mchana. Ninafundisha, nilikuwa kwenye ubao. Huku niko na mtobo wangu kwenye kichwa, sikuwa na uacha kwa sababu mimi nilikuwa niko Muislamu. Basi nilipokuwa nikidarasisha shuleni, nikiwa ndani ya darasa, nilikuwa na wanafunzi wangu. Unajua kufundisha ya kambini, wanafunzi karibuni 80 kule, mwalimu mmoja. Basi huku wale Wakristo wanaendelea na kazi zao kule, walikuwa na umbali kabisa na pale kwenye shule, lakini huko ndani ya shule unaona kanisa ile na ngoma zao unazisikia. Basi ikafika mchana, mimi niko nafundisha, ninafundisha sasa, nimeshamaliza kufundisha, ninakuwa sasa naandika sasa resume kwenye ubao, yani ili watoto wapate kukopi sasa yale ambayo mwalimu anafundisha. Basi nilipokuwa niko darasani ile saa 6, wakati huku Wakristo kule wako napiga ngoma zao mkanisa, mimi wala mawazo hayakuwepo huko. Mimi niko pale na nakuwa sasa naandika sasa resume, sasa wanafunzi wanakuwa na kopi sasa. Ndo muda ghafla nilikuja kujikuta akili imeibiwa, haiko tena akili ya kibinadamu, imekuwa ni akili yani mawazo yangu yote yameenda kwenye mbingu nyingine, sio hii dunia tena ambayo sisi ambayo tuko ndani. Nikajikuta nimepelekwa kwenye mbingu nyingine. Huko nikakuta watu mamilioni na mamilioni, watu wana furaha ya ajabu, wanashangilia. Yaani mbinguni jamani, hakuna mambo mengine huko, hakuna mahubiri, hakuna lolote lile tofauti na kuimba na shangwe. Nikaanza kuimba, nikaanza kucheza, nikawa na furaha kwa wote wale ambao wako huko. Yaani akili zangu zikawa sasa mbingu zingine huko. Kumbe huko wanafunzi wananishangaa, wanaangalia, imekuaje kule, mwangalie mwalimu kule mbele jamani, anakuwa sijui namna gani, kama nilicheza namna gani, kama niliimba namna gani. Wakaanza kunishangaa hapo hapo, ndo huko, yaani huko niko mkucheza pamoja na watu wa mbinguni, furaha kubwa sana. Ndo nikasikia sauti ikanambia, Amimu, Amimu, njoo nifuate. Mwenye kuniambia mimi simuoni, nasikia tu sauti, nifuate. Nikamfuata ndoko, kumbe huko kwenda mfuata, kumbe nimefungua mlango wa darasani, nimefungua ule mlango, nimeenda moja kwa moja, nimefuata, niko mbio kabisa huko, sijue kama mimi niko mbio, kama niko najielekeza wapi. Kumbe ninakuwa naelekea kule kwenye kuko kanisa, wale wa Kristo huko wakitoa mapepo kule, watu wanatolewa mapepo, wanatolewa mambo ya uchawi. Mimi kumbe huko sasa ndio kwenye nimefuata sasa, na nikasikia sasa sauti nyuma yangu, Amimu, Amimu, Amimu. Kumbe ni wanafunzi nao wananifuata nyuma, mwalimu anaenda wapi? Mwalimu anaokoka jamani, je yule mbio huko saa 6 ya mchana, jua kali huko, nimelowa na nini na jasho, sijui niko naenda, lakini niko katika ile mbingu tu, ndio ninapelekwa haraka moja kwa moja Wakristo kule. Nikasikia tu sasa sema mureke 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 mureke. Kumbe alikuwa sasa askofu anakuwa anaambia wale Wakristo sasa, mumwache aje, mumwache aje, mumwache aje, huyo ameokolewa huyo, Yesu anamtuma huyo, jamani, Yesu anamtuma. Mimi moja kwa moja wakanikumbatia moja kwa moja ndani ya kanisa, sina taarifa yoyote, niko napumua napumua napumua. Wanafunzi huko wameshajaa kwenye madirisha, wanasema Mungu ni wa ajabu jamani, mwalimu ameokoka. Sina habari yoyote ile. Baada karibuni ya dakika 10, karibuni dakika 30 ndo akili kanijia huko, ninapumua ninapumua kwa kasi kubwa. Kuja kujikuta niko ndani ya kanisa. Nikasema imekuwaje? Nani amenitoa darasani? Wakasema mwalimu, tulia baba, tulia. Yesu amekuita ili upate kumtumikia ndani ya maisha yako. Kasa nani Nani sijawaelewa. Sema acha kuongea lolote. Sasa hebu jiangalie, nani amekuleta hapa? Sio ni mambo ya ajabu. Ushangae, ulikuwa masomo, sasa umekuwa sasa mkanisa. Sasa hivi hauoni kama ni kitu cha ajabu? Nikasema namna gani huko ninajiangalia mimi mwenyewe, nimelowa na jasho linalitiririka. Basi wakaniombea, wakaomba, wakasema na tutakupeleka kwako nyumbani. Ndo mambo yaliyonitokea nikiwa darasani. Amen. Wakaniambia kwamba seme, mwalimu, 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 usihofu, Mungu amekuita ili upate kumtumikia. Yesu amekuita ili upate kumtumikia. Nikaangalia pembeni kukuta kumadirisha hivi, kwenye dirisha za nani za kanisa. Mbona mimi nilikuwa darasani, kwa sasa hivi nani amenileta hapa? Aseme usiulize. Wewe hebu uone maajabu, ulikuwa ndani ya darasa, sasa hivi unakuwa ndani ya kanisa. Mungu amekuita upate kumtumikia Mungu wa kweli. Basi kuangalia kwenye madirisha, wanafunzi wamejaa, wakasema ye, mwalimu ameokoka, mwalimu Amimu ameokoka, mwalimu Amimu ameokoka. Moja kwa moja hapo kambi, kwa dakika mbili tu ikasikia jina langu, Waislamu wakasikia jina langu, akasema hapana, hawezi kuwa Amimu huyo, wamedanganya, sio yule ambaye anayetoa azana, yule ana imani kubwa sana, ana istikama ya dini sana, hawezi akatoka katika dini. Wakasema njoo yule kijana Amimu, jameni, Mungu ni wa ajabu, ameokoka. Moja kwa moja wakanikumbatia Wakristo na kusema ya kwamba tutakupeleka hadi nyumbani. Kufika nyumbani kule tukakuta mama mtoto ameshapata taarifa, akasema mume wangu hatafika hapa, sisi ni Waislamu. Mimi kufika kule Mungu akafanya maajabu tena, ule roho wa Mungu akamwingilia moja kwa moja mke wangu. Mke wangu akaanza kutukumbatia. Tulikuwa pamoja na wale Wakristo na yule askofu. Kufika pale wakaanza kuomba, wakaomba ndani ya nyumba yangu, wakaomba chumbani. Mke wangu akasema muombe hata chumbani, wakaomba. Watoto wangu wakashangaa sana. Moja kwa moja ndio gisi Mungu alivyotenda makuu ndani ya maisha yangu. Baada ya mwaka mke wangu akakataa kabisa, hawezi kunifuata katika Ukristo, akabaki katika Uislamu. Waislamu wakasema kwamba tutengane, tuachane naye. Basi mamangu mkwe akasema hapana, msitenganishe wale watu, ni mke na mme, walifanya ndoa yao. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ataangalia jinsi atakavyofanya. Basi moja kwa moja hapo mke wangu akaokoka na yeye baada ya mwaka, na moja kwa moja baada ya hapo akapigwa magonjwa mengi, miaka 7 mke wangu anaumwa. Uislamu akaanza kusema unaona sasa ulituacha, ona sasa jinsi inakuaga, huyo sio Mungu huyo, rudia katika Uislamu. Nikasema haiwezi wezekana, namfuata Yesu na Yesu mwenyewe atanisaidia kwa yote. Ikabidi Mungu akasaidia, tukaja Marekani. Kufika huko Marekani na sasa hivi nikafungua kanisa inaitwa Revelation Church, niko mwinjilisti, na sasa hivi ninataka sasa kwenda hata Missouri ili nipate kutenda kazi ya Bwana, na mke wangu ameshakuwa Missouri. Mungu abarikiwe sana. Matendo ya Mungu ni ya ajabu, aliniokoa na najua ya kwamba nitatenda makuu kwa kupitia yeye. Roho wa Mungu ananiongoza na naendelea na kazi ya Bwana, na Bwana Yesu asifiwe. Naomba yote mpate kuyasikia vizuri. Asante Mungu wangu kwa kuniokoa. Naomba yote katika jina la Yesu Kristo. Amen.